Yes, thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord. Tunakushukuru Mungu uliye hai, sante Mwokozi, sante Bwana kwa neema ambayo Bwana umetupa nyingine tena kwa kipindi cha leo. Tunakushukuru Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu. Zaidi Bwana, tunaomba hekima yako Bwana ikatuongoze, hekima yako ikaseme, sema nasi, sema na mioyo ya watu wako Bwana, ukatufungue na ukatuponye katika jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa na iwe juu yako. Naomba usubscribe channel yetu na uweze kushare hiyo linki na wengine waweze kupokea maarifa na ili na wao wapate kujifunza. Mtu wa Mungu, tumekuwa tukiendelea na kujifunza habari ya vita ya mtu wa ndani, mtu wa ndani ambaye anaitwa ni nafsi. Na kwa nini tunasema vita ya mtu wa ndani? Kumbe kuna vita mtu wa ndani na kuna vita mtu wa nje. Mara nyingi vita ya mtu wa ndani imekuwa ikiingiliwa na mtu wa nje. Yaani vita unaitoa kwa mtu wa ndani unaihamisha kwa jinsi ya mwilini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na watu wengi ndivyo tunavyoishi na ndivyo tunavyoshindwa vita, kwa sababu vita unaihamisha kwa jinsi ya mwilini, kitu ambacho hakiwezekani. Mambo ya rohoni yanaendeshwa kwa jinsi ya rohoni na mambo ya mwilini yanapelekwa kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo hekima ya Mungu izidi kutusaidia namna ya kuweza kupigana vita vyetu, ili vita vya rohoni tusivikopi mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani ni nafsi yako ambaye yupo kwa ajili ya ulimwengu wa roho au yupo kwa ajili ya roho yako. Mtu wa ndani, mtu ni roho, tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Mtu amekamilishwa na asili ya vitu vitatu: moja, roho; mbili, nafsi; na tatu ni mwili. Mtu ni roho, tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Kumbe mtu ametokana kwa jinsi ya roho. Ndio maana Mungu alipokuwa anamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, alimfanya akiwa rohoni. Kipi kilichokuwa kinatengenezwa na Mungu? Kilichofanania na Mungu? Kilichofanania na Mungu ilikuwa ni roho na nafsi. Kwa hiyo Mungu huwezi ukamfananisha na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi ya mtu ni sehemu ya ndani ya mwanadamu ambayo imeshikamana na roho. Kwa hiyo nafsi na roho ni kitu kimoja. Kwa nini? Nafsi imebebwa na roho, nafsi iko ndani ya roho. Kwa hiyo roho imebeba nafsi, yaani inaweza kusema kwamba roho ni kava la nafsi, na maana roho ndiyo inayo protect nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliweza kuzungumzia kwa yenye season iliyopita habari ya nafsi, na leo nataka nizungumzie roho ilivyo na namna ambavyo unaweza ukaitumia roho, kwa sababu tunaomba kwa jinsi ya rohoni na tupokee matokeo kutoka rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo roho yako lazima uijue, lazima ujue kuichanganua roho na ulimwengu wa roho. Nataka nikufafanulie vizuri, mtu wa Mungu, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Maana yake vita vyetu sisi ni vya rohoni, na kama vita ni vya rohoni, maana hiyo lazima roho yako iwe cautious kwa ajili ya ulimwengu wa roho na kwa ajili ya kuweza kupigana vita. Maana hiyo naweza kusema roho ni sawa na uwanja wa rohoni.
Kwa hiyo roho yako ikiwa dhaifu, tayari uwanja wako hauwezi kukupa ushindi wewe. Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni nani? Roho ni nani? Roho ni nani? Nikusomee maandiko matakatifu, mtu wa Mungu. Naomba tusome pamoja kitabu cha Korinto wa pili mlango ule wa 6 na mstari wa 16. Korinto wa pili, kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili mlango wa 6, nenda mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mtume Paulo alichokuwa anawaeleza hawa watu wa Korinto kusema kwamba Mungu ni roho, lakini Mungu anatafuta mwili ili roho yake aiweke ndani ya mwili. Na huo mwili ndiyo mtu wa mwilini wewe ambaye anakutafuta. Mtu ni mwili, Mungu ni roho, lakini Mungu anayo roho na nafsi, ila anatafuta mwili. Mwili ni kama hekalu ambalo likiwa takatifu, roho ya Mungu inakaa ndani, au roho wa Mungu anaingia ndani. Maana hiyo kusema kwamba roho yako wewe ikiwa safi, maana yake ni rahisi kujipatanisha na roho wa Mungu. Kwa nini? Mungu anayo roho na nafsi, lakini anatafuta mwili wa mtu ili roho yake aiweke ndani ya huo mwili. Na ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 na mstari ule wa 16 nenda hadi 17, neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Umeona, hekalu ni mwili, mtu wa Mungu. Nataka nikupe picha fulani ili uelewe roho ni nini na roho yako upate kuielewa kwa njia rahisi kwamba roho yangu ni dhaifu, roho yangu ina madhaifu haya, roho yangu ina nguvu ama ipo kwenye sehemu fulani. Nataka nikufafanulie vizuri, mtu wa Mungu. Kumbe Mungu kwa sababu yeye ni roho, maana yake anatafuta hekalu takatifu ambalo ataweza kuiweka roho yake. Na roho yako pamoja na roho wa Mungu vikiambatana, maana yake roho wa Mungu anaachilia nguvu kwenye roho yako wewe, mtu wa Mungu. Kwa nini? Ukirejea kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 nenda hadi 28, alisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, wanyama wa nchi kavu na wengine. Kwa nini alisema kwamba amfanye mtu? Maana yake aliyemfanya mtu kwa sura yake, Mungu alipokuwa na umba, anafanya uumbaji, tayari ni roho wa Mungu alikuwa naumba. Maana yake alikuwa naumba kitu ambacho kitafanana na yeye, kusema kwamba alikuwa naumba roho mwenzie ambaye atafanana kwa sura yake na kwa mfano wake. Sasa huyu roho wa Mungu ukishampa nafasi ndani yako, wanasema Roho Mtakatifu anaenda kupatana au kujipatanisha na roho ya mtu wa ndani. Akishajipatanisha roho wa Mungu, yeye huwa ni nguvu, maana yake anaijaza nguvu roho ya mtu, kwa sababu Mungu naye ni roho, naye anayo nafsi, lakini anatafuta makao ndani ya mtu. Roho Mtakatifu. Unasikia mtu ananena kwa lugha kwa sababu ana roho wa Mungu ndani. Maana yake kinachonena ni roho yake, lakini kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao umepatana na roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Na kufafanulia kidogo habari ya roho. Roho. Hekalu ni mwili na roho iko ndani ya hekalu. Kwa Kwa hiyo wewe unapotembea kwa jinsi ya mwilini, ndani yako unakuwa umebeba roho wa Mungu, na maana roho yako inakuwa inatembea ikiwa pamoja na roho wa Mungu. Unaweza ukawa na maswali mengi, roho ni nani? Roho ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu, huyo ndiyo roho. Na kwa sababu nafsi anakaa ndani ya roho, maana coverage yake ni roho. Nafsi yeye yuko ndani ya roho, maana hiyo uwigo wake au kingo wake au ngome yake ni roho yako. Kwa hiyo roho yako ikiwa dhaifu, nafsi hawezi kupata nguvu. Maana hiyo nafsi anaitegemea roho. Ndio maana kuna watu huwa wanapenda sana kufanya maombi ya mfungo. Kwa nini? Kwa sababu anafanya mfungo ili roho yake ipate nguvu, ili kuondoa udhaifu wa mwilini. Umeona? Kwa hiyo kumbe nafsi anategemea roho kwa wingi. Wewe unaposoma neno, unapojifunza sana, na maana kile ni chakula cha roho. Nafsi anashiriki, na maana nafsi anakuwa na nguvu kwa sababu roho ina nguvu. Na ukiwa mfungaji sana, unafunga sana maombi, mafungo, na maana kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu, utajikuta unakuwa karibu na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na maana akishakuwa Roho Mtakatifu karibu yako, kwa sababu ile nafsi unakuwa unailisha, na ukiwa unailisha, maana yake tayari Roho Mtakatifu anakuwa karibu na roho yako, mtu wa Mungu. Roho ndiyo ambayo imebeba uhalisia wa mtu wa ndani. Kwa hiyo nafsi anaweza akaibiwa, lakini roho ikawa inajua nafsi alipo, na roho ikiwa dhaifu tayari inamuuza nafsi, nafsi anaondoka hivi. Roho inaona kabisa hivi nafsi anaondoka, kwa sababu haina nguvu. Roho haina nguvu ya kuweza kuilinda ile nafsi. Kwa hiyo nafsi inaondoka hivi, inaibiwa, wachawi wanaibeba, nafsi inaenda kutumikishwa huko. Unajikuta upo Dar es Salaam unafanya shughuli zako, lakini nafsi yako ipo Mtwara, inatumikishwa kazi za Mtwara. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nafsi itakuwa inafanya, lakini roho yako itakuwa inajua. Kwa sababu gani? Maana unapokuwa unafanya kazi kule Mtwara, roho yenyewe inakuwa inaupa mwili taarifa kwamba ase pambana, kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu, basi pambana kutafuta uso wa Mungu ili nafsi arudi. Kwa hiyo roho inakuwa na kilio kwa mwili kusema kwamba mwenzangu ameibiwa, basi nenda mahali ukautafute uso wa Mungu ili mwenzangu arudi. Ndio maana unaota ndoto, unaona tu kwamba upo Mtwara, kuna mambo fulani unashiriki, unakula vyakula kule na pengine unakula na watu ambao wamekufa zamani sana, ila taarifa unazipokea. Na maana roho, ukilala roho yenyewe inakuwa inapokea taarifa, lakini roho inaleta matokeo kwenye mwili ili wewe upate taarifa kujua kwamba kumbe ndani ya mwili nafsi hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haleluya sana. Kwa hiyo kumbe roho ndiyo ambayo imepewa kumjua Mungu. Mwili haumjui Mungu, mwili haumtambui Mungu. Roho ndiyo ambayo imepewa kumjua Mungu. Kwa sababu hiyo roho imetokana na roho wa Mungu, ndio maana imepewa kumjua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ukitaka kuamini hicho nachosema kwamba roho imepewa kumjua zaidi Mungu, nenda kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 anza mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 anza mstari wa 13 nenda hadi mstari wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Imesema Roho ndiye amepewa kumjua zaidi Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo rohoni na roho yako maana yake inakuwa ipo kwenye ulimwengu wa ndani, ulimwengu wa roho. Mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa jinsi ya rohoni. Kibinadamu wengi mambo ya rohoni tunapeleka kwa jinsi ya mwilini. Maanake tunayatoa rohoni tunayaleta mwilini, kitu ambacho hakiwezekani. Roho ya mtu iko ndani. Ikiwa ndani ipo kwa ajili ya ulimwengu wa roho, na kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndiko Mungu anakopatikana, maana yake na roho ndio maana imepewa kumjua Mungu kwa undani zaidi, kwa ukaribu zaidi. Roho huyu ni mtu ambaye tayari mambo yake yalikuwa yamekwama. Kipi kilichokuwa kimemkwamisha? Nafsi yake tayari ilikuwa mateka, na huyu mtu sasa wa mwilini alikuwa ashughuliki na mambo ya rohoni, na maana alikuwa hafuatilii. Unasema alikuwa anaota ndoto, lakini ndoto zake hazifuatilii, wala akiona kitu fulani anakipuzia. Soma mstari wa 14, anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mona, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Nafsi ambayo imezoea mambo ya kiasilia sio rahisi kuyaelewa mambo ya Roho Mtakatifu, mambo ambayo yanahusiana na roho yake. Nini? Nafsi ikishakuwa kwenye utumwa inatumikishwa, maanake neno la maarifa litakuja ili kuiponya nafsi. Mtu wa nje hatakuwa tayari kuweza kupokea mambo ambayo yanakuwa yameambatanishwa na Roho Mtakatifu ili kwenda kuiponya na kuikomboa ile nafsi, inakuwa ni ngumu sana. Maana yake huyu mwanadamu wa tabia ya asili ana asili ya kujiamini, kusema kwamba yuko salama tu, lakini akilala Mungu anasema naye, anazungumza naye, anamwambia wazi kwamba wewe nafsi yako iko mateka, inahitaji upambane kwa ajili ya nafsi yako ili upate kuirejesha nafsi yako, ili ipate kurudi. Lakini inakuwa ni ngumu kwa huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanadamu wa tabia ya asili. Maana yake ni mwanadamu ambaye ana tabia ya kujiamini kwamba niko salama, ni maisha yangu. Unamkuta anapita kwenye changamoto ngumu, kwenye matatizo, kwenye tabu, lakini ni hali ambayo amejiwekea, amezoea tu kwamba haya ni maisha yangu, lakini short kusema kwamba sio uhalisia wa maisha yake, ila ukimweleza ukamfafanulia mambo ya rohoni inakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa. Mtu anaota ndoto, anakula chakula, wakati ile ni moja ya silaha ambayo adui anatuma mashambulizi kwa jinsi ya chakula. Unakuta unakula na unashiriki vyakula, kumbe sio vyakula. Nafsi yako unaota ndoto, maana yake unaonyeshwa kwamba nafsi inashiriki vyakula. Nafsi inashiriki vyakula na watu ambao wamekufa na watu ambao wajui nini. Na anaota ndoto na Mungu anamsemesha kabisa, anamwambia nafsi yako iko hivi, inahitaji ukombozi, inahitaji nafsi yako uikomboe, kuitoa kwenye hayo maagano ya chakula, kwa sababu unapokuwa unashiriki chakula, maana yake tayari wanakushirikisha chakula ili ujipatanishe na madhabahu ya miungu yao. Kwa hiyo unajikuta unashiriki vile vyakula tayari, maana yake upo kwenye utumwa wa zile madhabahu zao za giza. Kwa hiyo nafsi yako inakuwa imeuzwa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 17 anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Unaota ndoto, unafuatilia nafsi yangu inashiriki vyakula. Hapa nahitaji kuvunja maagano ya vyakula ambavyo nashirikishwa, ambavyo nashiriki. Ni roho ambayo inaupa mwili taarifa. Roho. Ila hekalu takatifu ambayo ni mwili, hekalu la Mungu, ndilo ambalo linahitaji kuwajibika kwenda kutafuta msaada ili roho ipate nguvu Na roho ikishapata nguvu iende kumrudisha nafsi. Vita ya rohoni. Hii ni vita ya rohoni, mtu wa Mungu. Mtu wa ndani amekamatwa kule kwenye madhabahu za kuzimu, madhabahu za kichawi. Ukiwa dhaifu na hisi utamrejesha huyo mtu, hawezi kurudi. Kwa hiyo unahitaji wewe mtu wa Mungu upate nguvu ya rohoni, na maana roho yako iwe na nguvu kwenda kuikomboa nafsi ili kuweza kuirudisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, roho ikiwa dhaifu, hakuna kitu ambacho kitafanyika, kwa sababu roho ni dhaifu. Kumbe inahitaji roho iwe na nguvu. Tusome pamoja kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 na mstari ule wa 14 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini anasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Mstari wa 16 ndiyo pointi yangu ipo. Anasema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Huyu ni mtu wa ndani na mtu wa nje. Kwa hiyo mtu wa nje anaomba msaada, limwili lenyewe linapuuzia tu kwamba baki huko huko. Yaani limwili linakuwa linajihesabia haki, ndo mtu wa asili, kwamba mtu wa asili yeye yupo kimwili, sio kwamba yupo kiroho. Ina maana kusema nini? Kwamba huyu mtu wa mwilini yuko lazi kumuona mtu wa rohoni, mtu wa ndani anaangamia na asifanye chochote. Ndio maana sasa unaona unaota ndoto lakini hata ushughuliki. Wewe mtu wa mwilini ushughuliki kabisa, kwamba unaona huyu mtu wa ndani yuko mateka, amekamatwa, ameshikiliwa, lakini sasa wewe hata kuweza kumshughulikia mtu wa ndani inakuwa ni ngumu sana. Kama hivi unavyoona huyu manake roho yake ilikuwa ni dhaifu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mwili utamani ukishindana. Manake huyu mtu hata ratiba ya mfungo alikuwa afungi, ratiba ya maombi alikuwa hana, ila tayari mtu wake wa ndani alikuwa mateka. Sasa roho ilikuwa ni dhaifu, haina nguvu, haiwezi kufanya chochote. Soma kitabu cha Maombolezo mlango wa 3, anza mstari wa kwanza nenda hadi mstari wa 9 kwa muda wako. Utaona jinsi roho ya mtu inavyokuwa dhaifu na inavyopiga kelele, lakini haina nguvu. Adui, kwa sababu hapa tunazungumzia vita, adui akishakuwa wewe ni dhaifu, akajua kwamba hauna madhara kwake, au atafanya vyote, kila kitu atafanya, uharibifu wote atakufanyia, kwa sababu anajua wewe huna nguvu, ni dhaifu. Kumbe ukiamua kuwa na nguvu ya rohoni, maana yake roho yako iwe strong, iwe na nguvu, itakuwa ni rahisi kuweza kukomboa vitu vyako ambavyo vimeibiwa. Itakuwa ni rahisi kwenda kufanya vita kwenye uwanja wa adui, kwenda kuanzisha vita, kufanya vita na adui na kukomboa vitu vyako, kukomboa nafsi, kurudisha vitu vyote. Inakuwa ni rahisi sana, mtu wa Mungu. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa roho tumeuza nafsi zetu. Nafsi zetu zimeibiwa, nafsi zetu ziko mateka, nafsi zetu zinatumikishwa. Na kuna mambo mengi ambayo inakuwa ni ngumu kuweza kuyaona kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo tumeibiwa, vimechukuliwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, pointi ya msingi, lazima ujue silaha ambazo adui anazozitumia ili kuweza kukushambulia au kumshambulia mtu wa ndani. Inasema kwamba silaha anazozitumia adui kumshambulia mtu wa ndani, moja kabisa, silaha ambayo inaweza kutumiwa na adui na kuweza kumshambulia mtu wa ndani, moja wapo ya silaha ni silaha ya chakula. Wengi tunaona ndoto za vyakula tunazipuuzia tu, tunapuuzia tu.
Na kweli tunaota ndoto tunakula. Ile ni shambulizi ambalo adui analiachilia. Ukila kile chakula kwenye ndoto, tayari unajipatanisha na madhabahu yake, na maana wewe utakuwa chini ya madhabahu. Kila kitu akifanya, maana yake anakufanyia kwa njia rahisi sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula. Soma kitabu cha Hesabu mlango wa 25. Hesabu mlango wa 25. Soma pamoja nami mtu wa Mungu. Hesabu mlango wa 25 anza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu yao. Walipokula kile chakula, tayari wakawa wamejiungamanisha na madhabahu ya miungu ya wale watu. Chakula, shambulizi moja ambalo adui huwa analitumia haswa, chakula. Unaota ndoto unakula chakula. Kile chakula huwa anawahi kukulisha chakula, nafsi anailisha chakula ili akuungamanishe na miungu yake au na madhabahu yake. Unajikuta wachawi huwa wajanja sana kwenye eneo la chakula, anakuungamanisha na miungu yao kupitia silaha au mashambulizi anayatuma kupitia chakula. Kwa hiyo ukishashiriki kile chakula tayari umeshiriki, umekuwa umejipatanisha na madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sema kwa damu ya Yesu, kila chakula nilichoshiriki, chakula cha kuzimu, chakula cha giza, mahali popote nilipoungamanishwa kwenye madhabahu za kichawi kupitia chakula, kwa damu ya Yesu ninavunja kila agano la chakula nililoagana na miungu pasipo kujua. Kwa damu ya Yesu ninalivunja hilo agano. Amen. Silaha ya pili. Silaha ya pili ni silaha ya maneno, ambayo hayo maneno yanakuwa yanaambatanishwa na shutuma. Kila mahali unashutumiwa tu, unasemwa tu maneno mengi. Hayo maneno kabla hajakupata wewe mtu wa nje, yameanza na mtu wa ndani. Unajikuta kuna watu wanatamka maneno ya kukulani kabisa, wanakutamkia mabaya kabisa. Kwa hiyo moja ya silaha ambayo huwa inakuwa na mashambulizi kwa mtu wa ndani ni maneno ambayo unashutumiwa. Watu wanakuzungumzaje? Watu wanakusemaje? Na maana yale maneno huwa yanakuja kumpiga mtu wa ndani. Jinsi yanavyoachiliwa na hao watu, hayo maneno inakuwa ni silaha ambayo inamshambulia mtu wa ndani. Maneno. Unakuta mtu anakusema sana kwamba huyo mtu hataolewa, huyo mtu hatafanikiwa, huyo mtu ni mvivu sana. Ina maana ujue kwamba roho mojawapo kwamba zinazokuja kukushambulia zinakuja na maneno kwamba anapo huyo mtu ni mvivu sana. Ina maana uvivu ni roho ambayo inakuja kumshambulia huyo mtu wa ndani. Na maana yale maneno sasa yanakuwa yanaishi kwa mtu wa ndani. Nashambuliwa tu, nasemwa tu, huyo mtu ni ovyo sana. Ni ujue namna ya kuweza kupangua mashambulizi ya maneno. Usipojua, maneno yana nguvu sana na maneno huwa yanaumbika sana. Sema kwa damu ya Yesu, kila maneno na matamko niliyosemewa ninayafuta na kuyabatilisha kwa damu ya Yesu. Maneno yote na matamko yote ambayo nimesemwa, maneno mabaya, maneno machafu niliyotamkiwa, Ninayabatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila neno na kila tamko litakalotamkwa juu yangu nimelibatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila silaha maneno nimeibatilisha